Nguvu ya nishati ni moja ya vipaumbele vya Chama cha Mapinduzi. Umeme, ndugu zanguni, umeme sasa hivi Tanzania tuna mikakati chini ya Mheshimiwa Magufuli kuhakikisha Tanzania sio tu inakuwa ya viwanda, lakini pia izalishe ajira nyingi kupitia viwanda hivyo, na iko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zanguni, nadhani mnafuatilia Tabora tuna vijiji 41. Katika awamu zilizopita za mradi wa umeme Tabora kuna vijiji ambavyo havijapata umeme, kweli si kweli? Na Mheshimiwa Rais ameishasema, Mheshimiwa Rais ameshasema kwamba kama tumeweza katika miaka 5 kufikisha vijiji umeme vijiji 9,000 na kitu, ambavyo wakati sisi tunaingia madarakani vilikuwa ni vijiji 2,000 tu na kitu ambavyo vilikuwa na umeme. Je, hivi 2,600? Ametuambia sisi wa Tanzania tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi ili tumalizie kazi ambazo tulizianza. Na anauliza, je, vijiji 2,600 vitashindikana kwenye miaka 5? Kwa hiyo ndugu zanguni, Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuhakikisha wananchi wanapata nishati, sio tu kwamba ni umeme wa kawaida, lakini kwa miradi ya umeme ambayo tayari mingine imetajwa hapa, ikakamilika yote. Kwa mfano mradi mkubwa wa umeme ule wa Stiegler's Gorge, hata bei ya umeme itapungua. CCM oye! Wananchi hamtaki umeme upungue bei? Ndugu zanguni, bado kuna miradi mingine ambayo sawa, kwa mfano maji, tumepata maji, lakini kuna sehemu zingine hayajafika. Kweli si kweli? Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi chini ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli na sisi wasaidizi wake tunaendelea kuhakikisha maji haya sasa ambayo tayari hapo Tabora yafike kila maeneo. CCM oye! Lakini kwenye huduma ya afya, ndugu zanguni, ukiangalia ilani, nadhani kwenye ukurasa wa 136 wa ilani kuna mpango mahususi na endelevu wa huduma ya afya kwa wananchi wote, kwamba kila mwananchi awe na mpango wa kupata matibabu kwa huduma ya afya. Sisi Chama cha Mapinduzi ipo kwenye ilani yetu. Wenzetu tena kiongozi wao huyo ambaye anaishi ugaibuni hapa amekuja tu kuomba kura, lakini anaishi zaidi nje, alichungulia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, nadhani ni ukurasa 136. Ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi bima ya afya inaongelewa. Bima ya afya imepangiwa kwa kila mwananchi na mipango hiyo inaendelea. Wakaona kwenye ilani yao kwa sababu hakuna, basi wajaribu kuzungumza majukwani. Wao kwenye vitabu vyao hakuna. Lakini ndugu zanguni, bajeti ya bima ya afya imeongezeka. Wenzetu wanakuja leo wanasema wakichaguliwa wataleta huduma mbalimbali. Mheshimiwa Munde, mjumbe wetu wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, amegusia kwamba hata bajeti wao wanakimbia kujadili. Sasa naomba, najua hata wanachadema wengine wapo mnatusikiliza, basi hata nyie mwe mnawauliza hela mtatoa wapi? Manake mtu anakuja na kuambia mimi nitakusaidia Wakati ameshindwa hata mfuko mmoja wa simenti. Leo anasema mkinichagua mimi nitabadilisha hiki na kile na kile. Hela tatoa wapi? Ni lazima aje kuomba kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zanguni, wengi wamesema kwamba sumu haionjwi, na nyinyi mnajua kwamba sumu ukionja wafwa.